Mahusiano mengi ya wanachuo huwa yanavunjika watu wakienda mbali mbali, labda mtu amemaliza, ameondoka, amemwacha mwenzie. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa long distance relationship. Sasa je, hii long distance relationship inaweza kweli ikadumu? Na kitu gani vijana wafanye kama wameamua kuwa kwenye long distance relationship ili watengeneze strong foundation wakiwa mbali mbali?
Ningejibu tu kwa sentensi moja na neno moja, commitment. Inamaliza hayo yote. Si ndio jamani? Yani unajua mkishakaa mmekubaliana kwamba sisi tunatembea kwenda hivi, na ni watu mliofikia kwenye yote tuliyoyajifunza. Mmeshafahamiana vizuri kwamba mimi na huyu tukienda pamoja tutatengeneza familia nzuri, na Mungu akalikubali hilo. Sidhani kama umbali unaweza ukaharibu, kwa sababu tayari mtakuwa na ratiba yenu kwamba bana, mimi ninapanga fanya moja mbili tatu. Hivi ndio vitu vya kuzungumzia, sijui hiyo ni, lakini ujinga zikijaa kichwani ni naambie baby mambo, poa, naambie mama fresh, naambie poa tu, naambie za huko, poa, naambie mama poa, naambie huko. Yani ni ujinga mpaka saa 4 usiku, naambie, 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 naambie. Ndio ujinga huo. Badala katika wakati huu ndio ulitakiwa mkae chini mzungumze, umuulize malengo yako ni yapi, umeshayafikia. Sisi sasa tunaenda kuwa familia. Kabla hatujaingia, mimi nikamilishe nini na wewe ukamilishe nini. Baada ya hapo mtaombeana, mtatiana moyo. Yani haya mazoea mnayoyatengeneza kwenye ndoa ndio yatakuwa mazoea yenu ya kuseti malengo na sasa wewe piga huku, mimi napiga huku, tunasukuma pamoja, hili linatokeza hapa. Hivi ndivyo vitu vya kufanya. Kwa hiyo kukiwa na commitment kama hizo, lakini leo commitment ziko kwenye nini? Sex. Mdada anaona akishiriki sex na mkaka ndio amemkamata. Kijana naye anaona hivyo. Lakini commitment haipo hapo. Yako mambo ya msingi ambayo mkiweka commitment pamoja na mkaanza kustruggle ya kila mtu kujijenga. Sijasema mkafungue biashara moja. Kila mtu kwa upande wake. Mkishaoana ndio mtayaweka. Nimeeleweka vizuri? Sasa basi sisi kwa kula tutaoana, tumeona tufungue duka. Kimbia ukoa roho yako. Kwa hiyo ikiwepo commitment ambazo mmeziweka kwamba bwana sisi tumeshakuwa watu wazima, sasa tuna strive kuingia kwenye ndoa. Mimi labda niko chuo Dodoma, mwenzako yuko Dar es Salaam, ni mpambanaji. Tumeweka malengo yetu kwamba mpaka ninapomaliza chuo, wakati nikiwa chuo nita struggle na 1 2 3, na yeye akiwa kule kwa namna yake ana struggle na 1 2 3. Mnaweka malengo, yakifikika, hii commitment inakuwa inawapa bond ya muunganiko wa kufikia malengo yenu, japokuwa kila mmoja ni ya kwake, ila katika namna ya kwenda kukutana baadaye kama mume na mke ambao watashare haya mafanikio kwa pamoja. Kwa hiyo commitment ndio inaweza ikasaidia, na uaminifu na hofu ya Mungu, kwamba nimesha kujikomiti na mtu mwingine, sasa nawezaje kuingia kwa mtu mwingine? Na leo ni ajabu. Kuna mwanangu mmoja alikuwa ananiambia, yani bwana, kuna mwanangu mmoja mademu anamfuata kinoma yani, ila hagusi. Yani sasa nikamwambia kwani wewe aliniambia na mtu wake. Sema haya sasa. Kwa hiyo yani imeonyesha leo demu akija ghetto unatakiwa upige. Ndio maana inaonekana kwamba kwa vile yuko mbali hakuoni hapa, lakini commitment ya mahusiano, tulisema mahusiano yana asili ya kimungu na sifa zote za kimungu, usafi, uaminifu, purity, faithfulness na mambo mengine na utakatifu yako hapo. Kwa hiyo ikiwa mmeweka mahusiano ya namna hii, yani nakwambia hivi, yani utaona tu wewe mwenyewe na mtu umejikomiti kwake na umedhamiria, hauwezi ukamharibu, yani huwezi ukajiharibu, utakuwa unajisikia vibaya, hatia. Kwenye ndoa wanaelewa, kuna saa ukimpenda mtu, yani unaona hata kula kwa mama ntilie umechiti. Kwa hiyo commitment na hofu ya Mungu ndio tiba ya long distance relationship. Sikatai kuwa na mahusiano, huyu yuko kule, huyu yuko kule. Sasa unampangia Mungu. Mimi kuna rafiki yangu alikuwaga Marekani, wakati niko Iringa akanipigia simu, amepata likizo ya mwezi, akaja pale siku ya kwanza kuna dada tulikuwa tunamuombea pale, hajaolewa, ana kazi. Alipofika tu akasema mke wangu huyu hapa. Yuko Marekani. Kwa hiyo Mungu ana namna nyingi.
Wewe ukisema long distance relationship does not work, zipo zinazo work. Kwa hiyo commitment na hofu ya Mungu itawasaidia katika hilo.
Naam, swala la mwisho katika siku ya leo ni kwamba ni masuala gani muhimu ambayo vijana wa kiume na kike ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, yani wachumba, wanapaswa kujadili kabla ya kuoana ili kujenga msingi imara?
Ni mengi. Kanisa, mchungaji atakuwa anafahamu, yeye ana mikono tayari. Kabla watu waingie kwenye ndoa kuna zile semina zinaitwa premarital seminars. Semina kabla ya ndoa ambazo kanisa letu tunaona siku hizi zimekuwa chache. Na katika hizi semina ndipo ambapo mambo mengi ya msingi yanajadiliwa. Na hapa ni siku hizi tu ndio unaona watu wakishaenda kuandikisha ndoa, sio kwa nini pastor wameenda na kufunga moja kwa moja. Ila zamani sio wote walikuwa wanaenda kwa mchungaji wanaendelea mpaka kufunga ndoa. Wengine walikuwa wanatawanyika huko huko. Maana walikuwa wanafika wanapeana mikeka pale. Sasa yako mambo mengi ya kujadili kabla ya kuingia huko. Vitu vingi vya kujadili kwenye mahusiano. Kwa mfano, mambo ya kifedha. Mjadilini mustakabali wenu wa kifedha utakuwaje? Vyanzo vya vipato vitakuwa nini? Nani atakuwa mtunza fedha? Kwa nini kwa tabia hiyo inakuwa ni mtunza fedha? Kuna mzee mmoja alitusimulia, sitamtaja kwa jina, watu wa mipango watakuwa wanafahamu. Wenyewe yeye alisema, tulikuwa naye mipango kwenye kambi, alikuwa anafundisha mambo ya ujasiriamali. Akasema sisi nyumbani kwetu anayetunza hela ni mtoto wetu, maana kuna mtoto amezaliwa pale ni mwanauchumi. Ndio mtunza fedha wa familia. Kwa hiyo mjadiliane kwamba kati ya wewe na wewe nani ni spender, nani ni mtumiaji mzuri na nani ni mtunzaji. Huyu mtumiaji asipewe kutunza hela. Mimi najijua na nimeshajifunza pastor namna ya kuweka hela zao. Yaani ninahakikisha siku hizi nikiwa natembea, nimeweka kanuni sizidishi 10,000 mfukoni. Maana najijua. Nione kiatu kimekaa pale unyama. Wewe ya shilingi ngapi bwana? Tunaishi mara moja. Na kadhalika. Kwa hiyo kuna kipindi nilijikuta hela haikai. Kwa hela imeenda wapi? Yaani ukifika nyumbani unaanza, nilikuwa na laki moja, ni 3,000. Unazijumlisha yani mpaka baada ya siku tatu I say imeisha. Sasa huyo ugie kwenye ndoa na mtu wa namna hiyo usimpe hela. Mkadirie kama ana gari, mkadirie mafuta yake kwa mwezi anatumia shilingi ngapi, mwekee hapo. Tena saa zingine usimwekee hapo, kamjazie. Ndivyo mambo yanavyoenda. Sikilizeni, nyinyi mnadhani kwenye ndoa tunaingia na shape. Na kuna saa kwenye ndoa shape hakuna, ni mambo ya uchumi tu. Nani amekwambia utumie hizo? Ni zako. Na mnagombana kabisa. Ni swala la hela peke yake. Na hivi ndivyo watu waulize wanaojenga. Sasa wao walikuwa hujui hiyo ni habati. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya mambo ya uchumi yajadiliwe. Sema kabisa mimi sio mtunza hela na kadhalika. Mtu mmoja akasema secular, ni elimu ya secular ya kidunia. Akasema mwanaume akiwa na hela ndiye anajaribiwa. Akiwa na hela anajaribiwa. Mwanamke akiwa hana hela yuko majaribuni. Kwa hiyo ili ndoa mambo yaende sawa, mwanaume akipata hela ampe mke wake. Ili huyo abaki na hela, huyo awe na hela. Sasa usiombe ukakutana na mama vikoba. Ana umoja grupu, upendo grupu wa mama Sakosi, kikundi cha umoja wa wanawake Kikuyu. Ana marejesho 77. Na ujue hela zinaenda wapi. Utakufa mapema. Unashangaa tu, vimeyeyuka na uvioni. Mnaanza kula matembele. Lakini mambo ya kujadili ni family planning. Mnataka kuwa na watoto wangapi? Family planning jamani, sio swala la uzazi wa mpango, no. Family planning ni mipango ya kifamilia. Mnataka kuwa na watoto wangapi? Mambo kama hayo. Nimeeleweka eh? Kwamba kwa msimu tuna dabi ya da, tuna dabi ya Kariakoo. Si ndio jamani? Dabi itakuwa inafanyikaje? Mnaweka hapo vizuri kanuni zenu na kadhalika. Family planning. Tutakuwa tuna likizo za kwenda kucheza kidogo wapi na kadhalika. Na kucheza, kuna jamaa mmoja lilikuwa linacheza na baby wake. That man was very romantic. Yakobo na Isaka. Isaka alikuwa anacheza na baby wake mpaka mfalme akasema, jamani, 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 jamani. Muone yule jamaa anacheza na baby wake. Sasa wewe una sura ya majukumu, hata baby akikuangalia, ui, pambano kuu. Career and priorities. Mambo yajayo, kazi, mambo yajayo na vipaumbele. Vipaumbele vyetu viwe ni nini?
Tutaweka kwa kuwa mwaka fulani tutakuwa na watoto, hii miaka kabla hatujapata watoto, kipaumbele chetu kiwe ni kujenga. Kwa hiyo yani mnapoingia kwenye ndoa hamuingii tu mnaenda ohehahe, mnaingia tayari mna roadmap, mna vitu vya kufanya. Tulikubaliana ule ndio huo muda wa nidhamu. Pale ndipo mjinyime kwamba sisi tunaanza kuishi leo. Baada ya hapa mnaanza kupanga, huu mwaka tunajibana hapa, haka kaira tunanunua kiwanja. Baada ya kununua kiwanja tutakuwa tumeshapata mtoto, kamshahara haka kataenda kwa huyu. Sasa ili mambo yaende, tutaanzisha kamradi mahali fulani. Yaani mnapoingia kwenye ndoa hamuingii kwenda kupapasa, mnaingia kwenda kutekeleza mambo. Hatari ni kwamba hata kuna ndoa leo hawana mpango, yani wapo, they are just existing and not living. Kuna watu, some people are living and others are existing. Kwa hiyo kuna ndoa wapo na kuna wanaoishi. Sasa wanaoishi ndio hawa wana roadmap kwamba watoto watapatikana namna hii na hapa tuweke dharura, kuna misiba, kuna harusi za ndugu zetu, kuna na kadhalika, kuna kwenda kusalimia wazazi, kuna wazazi kuugua, hatu wakatie bima, tutawakatia bima, hatuwawekee bima. Kwa hiyo unakuta ndoa na maisha ya familia sio mzigo, ila ni exercise kutoka kitengo kimoja kwenda kingine, mafanikio moja kwenda jingine. Hawa hata ni rahisi kuwa na vitu vya kuleta kanisani kuombea. Family planning ni vitu vya kujadili mkiwa huko. Kingine, values and benefits and beliefs. Mambo ya imani, mnaamini nini? Falsafa ya ndoa yenu iko wapi? Conflict resolution, namna ya kutatua changamoto. Kabla hujaingia kwenye mahusiano ya ndoa, kaa chini na huyo bwana mjifunze namna gani mtatatua changamoto zenu. Kama mtakuwa mnanuniana. Rafiki yangu mmoja pasa alikuwa anasema, mimi mke wangu aninunie, anijui. Mimi nimekaa kimya miezi 9 kwenye tumbo la mama yangu, siongei na mtu, halafu wewe unitishie na kadhalika. Kwa hiyo wekeni kwamba bana, sisi ni watu wazima, tukigombana tuitane, tukae chini tuzungumze. Bwana asifiwe. Conflict resolution, mtasolve vipi matatizo yenu? Yako mengi, intimacy and affection, health and wellness, afya, namna yenu ya kula, namna zenu, mambo ya kiafya, sijui nini, yote kwa ujumla. Na hii afya pia muambizane ukweli. Sisi kwetu wana mtindio wa ubongo. Kwa hiyo tukifikishaga miaka 30 tunakuwa vichaa. Nenda na mimi pole pole. Ukiniuliza maswali mengi nadondoka. Sisi kwetu tuna kifaduro. Sisi kwetu tukifikaga tunachanganyikiwa. Sisi kwetu tuna surua. Sisi kwetu tuna sukari. Wekaneni wazi, sio kumtwisha mtoto wa mtu mikazi na unajua. Bwana, sisi kwetu tuna changamoto ya sickle cell. Awe tayari kubeba mzigo anaoujua. Sio unaingia tu na unajijua kwenu kuna hizo changamoto, unaenda unamuingiza mtoto wa mtu kwenye mzigo, alafu baadaye unamsingizia sio mke wa kiroho. Jadilini haya mambo, tafuta kujua wana magonjwa ya background, family background, tafuta background yao. Haya ni wana mwana marundi yako mengi, family relation and tradition hizo, fuatilia utamaduni wa hawa wanatoka wapi. Kuna kamsemo ka Kiswahili kanasema jasiri aachi nini? Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amina. Yalikuwa yameisha eh?